Mambo vipi wewe?
Safi na kwako.
Salama.
Za kazi.
Ah, safi, namshukuru Mungu. Vipi mtoto, mbona tokea nimeingia kelele kelele nyingi?
Usingizi tena saa hizi na kulala ndio vurugu hizi.
Vipi, mmekula?
Tayari tushakula.
Ehe, mniambie.
Poa tu ila da. Leo nimetoka zangu sokoni huko. Kuna mazagazaga ya kuja kupika ila da. Nimepita pale kwa shoga yangu. Ah, na changamoto moja kubwa sana. Nimekuta pale ana chambo na mama mwenye nyumba.
Kama gani?
Ah, yaani issue tu kisa kachelewa kulipa kodi. Mimi kwa ufupi iliniuma, nilishindwa kuingilia huo ugomvi kwa sababu mi haunihusu na nimeukuta ugomvi wa watu. Nilikuwa na ombi moja kama itawezekana. Naomba kama rafiki yako atuazime pesa tupate kumsaidia na ambacho hichi kidogo chetu ambacho kipo humu ndani ya akiba tuongeze tusaidie, maana yake yani kwa jinsi alivyotukanwa sana leo, kwa kweli iliniuma.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa. Ulichonifurahisha hujaingilia ugomvi wa watu. Mungu akijalia kesho tajitahidi niwahi kuamka afu tujue swali.
Basi sawa, nakutegemea. Kanipa majibu then nitajua namna ya kufanya.
Haya, poa.
Pita, geti liko wazi. Vipi?
Kama kama.
Kumbe ni wewe hapo muda wote unagonga geti. Mimi najua sijui nani.
Nagonga ile mara tatu wana Karibu mwanangu.
Ndani bwana. Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu kae. Wewe ndio ndugu yangu nagonga gonga. Leo wenyewe mwanamke hayupo hapo, kwa hiyo niko mwenyewe hapo. Ndio nimeamua angalia angalia TV tena najishangaza, si unajua tena. Leo ungepita tu. Gonga gonga tu kumbe tena.
Unajua kwa watu bwana, lazima uwe na heshima na kwa watu, huwezi ukapita pita. Unajua si watoto tuliolelewa kwenye familia zile zetu.
Sasa una wewe mwanangu na wewe wa kushangaa hapo kwa watu hapo. Mambo mangapi tunafanya mimi na wewe useme leo hapa kwa watu? Hapa ni kwako bwana. Alafu tena nimekumbuka. Leo umekujaje hivi? Maana unakujaga unapigaga simu au nini? Lakini leo naona umekuja kimya kimya. Eh, tatizo nini sasa?
Kuja bwana hapa na tatizo, mimi nataka unisaidie kama ndugu yangu. Jana bwana, katika kurudi kazini kule, nimefika pale nyumbani nikamkuta shemeji yako pale. Unajua maana shemeji yako sio mtu wa kutoka toka, ni mtu ambaye shughuli zake za pale pale, biashara biashara kazi za pale pale. Sasa jana katika kukaa shemeji yako pale nje, kuna yule rafiki yake fulani anayekaa upande wa chini pale kwenye nyumba yake, alikuwa anampigia kelele akamtimua, bana toka, kodi yako imeisha, sijui nini nini, maneno kibao, anamtukana, vitu anarusha nje. Unajua sasa yule shoga yake hana pa kukimbilia, pa kukimbilia ni pale kwa mke wangu. Kufika pale kwa mke wangu akamuelezea changamoto zote, napokuwa mke wangu aliona. Sasa mke wangu akaja akanielekeza mimi, bwana, ni moja mbili tatu, tufanye tumsaidie rafiki yangu anadhalilika. Na mimi kwenye akiba yangu pale ndani nina shilingi 300,000. 300,000 ile ile ndio nisaidie mimi kuendesha familia yangu pale nyumbani. Kwa hiyo nikakumbuka nikasema kwa na rafiki yangu, ngoja nitaenda kuongea naye kama ataweza kunisaidia chochote kitu ili tuweze kumstiri huyu.